Na maneighbor.
Aca, ndanahũrĩra mũndũ.
Mhm. Mhm.
Kĩrĩa anjĩrire rĩu, anjĩrire tũtihota gũikarania tondũ we nĩwe mũthuri na nĩ arona arĩthiaga rĩu rĩngĩ maũndũ ma wendo na kĩrĩ mona mwĩrĩ wakwa nĩ rĩu rĩ nĩ ndĩmũririkanagia mbica ya ũ ya Ruto na ndekũmwenda.
Mhm. Eh, eh, nĩekũrega. Mm,
So anjĩra we ndekwenda maũndũ makwa na tondũ nĩ permanent ingĩka atĩa?
mhm.
Rĩu nĩkĩo rĩu ndeumĩria ndauga rĩu mũndeithĩrĩrie ta Kenya, especially andũ a two terms, tafadhali mũtikandekie.
Mhm. Mhm.
Niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa na ndiũĩ ngũthiĩ nakũ na ti raithi kũ lose kĩhiko kĩa mĩaka 10 na kĩndũ.
Mhm.
Yes.
Oh, aya ũkoretwo kĩhiko-inĩ for 13 years.
13 years. Yes.
Tarĩria president.
Ni president wangu, ningependa kukuongelesha siku ya leo. Ni kama Rachel tumekosana na Yes.
Ya, unaitwa Rachel na unajua ni Rachel Ruto na yeye ako na bibi anaitwa Rachel.
Yes.
Mhm.
Ningependa tu kukwambia nakupenda tu sana, na Wakenya tu wajue kusimama na msimamo sio kitu mbaya. Hiyo ni msimamo yangu. Mi napenda President Ruto na najua nimelose home yangu ama boma yangu juu ya President Ruto. So tafadhali mkubwa, na kuomba tu juu nilikuwa nimekuimbia wimbo na ndio imefanya hii maneno yote, naomba tu nikufikie tu.
Mhm.
Juu mzee wangu sijui amesema hatutawezana tena, atakuwa anakuona kwa mwili yangu, sijui anasikia aje. So sina maneno mingi.
Mhm. Ungetaka Ruto akufanyie nini? Juu maybe anaweza ona hii video. Let's hope.
Akiona hii video
Mhm.
maybe tutapatana tu na tutaongea.
Mhm. Mhm.
Na ningependa tu hata asaidie wamama wengine. Kuna mama wengi sana wamekosana na mabwana zao, wengine wameshindwa na kujiongea.
Mhm.
Si unaona mtu, kila mtu ako na msimamo yake.
Mhm. Mhm.
Kama mimi Rachel nimesimama na msimamo yangu, na najua sana kuna wamama wengi sana tungesaidia hii Kenya through me.
Mhm. Mhm.
Juu boma mingi sasa zimeisha, wengine hawajaweza kujitokeza. Mimi nikaona sitakaa hapo.
If it is true, because as I told you, the police are investigating, and of course that is a possible lead. And if it is true, as has been, as you know, as there has been speculations around the possibility of political motive by basically attacking her for her political beliefs, this is really then very dangerous for our country.
Shocking developments in Kenya. A viral story involving a woman identified as a gospel artist, Rachel Wandeto, has taken a tragic and emotional turn that has led the entire country talking. What started as an online discussion about a tattoo of President William Ruto has now turned into a deep, disturbing and emotional national conversation. Stay with us because this story has shocked Kenyans across the country. Welcome back to Bright Path Trending Kenya, your number one channel for trending Kenyan news, breaking stories, and real-time updates happening across the country. To all our new subscribers joining us daily, thank you so much for your amazing support. If you're new here, make sure you subscribe and stay with us because we bring you the latest stories as they unfold. We begin with reports circulating widely online regarding Rachel Wandeto, who first gained public attention after viral images linked her to a tattoo involving President William Ruto. The images sparked massive debate across social media, with Kenyans divided on the meaning and implications of the act. Some supported it as personal expression, while others strongly criticized it, saying it went too far in terms of political symbolism. After doing the tattoo, Rachel Wandeto separated with the husband. The husband told her, "I cannot live with you if you have that tattoo on your chest." The shocking report. This is so sad, my dear brothers and sisters. It is alleged that While in Kasarani area, Rachel Wandeto was attacked by unknown person who reportedly arrived on a motorbike and poured acid on her. Rachel Wandeto was rushed to Kenyatta National Hospital for treatment, but unfortunately, she could not make it. May her soul rest in peace. This report caused widespread shock and panic across social media. My fellow Kenyans, even if you hate someone, you should not do this. Why should you send someone to go and pour acid on your fellow human being because of her choice? It is really sad. It is not allowed at all to eliminate someone. It is bad. I condemn this. And also, when the news reached and spread to many Kenyans, they were so much shocked and sad. Many people have condemned the report of the attack and called for justice and thorough investigations. Some leaders were also reported to have visited and reacted to the situation, condemning the violence and urging authorities to act quickly. The story quickly shifted from viral entertainment into national concern. It is really, really sad. Really sad. This incident has now sparked a wider conversation across the country about social media pressure, public safety, viral fame consequences, and political expression in Kenya. Many Kenyans are now questioning how quickly online stories can escalate into real-life tragedies and emotional situations. At this stage, investigations are reported to be ongoing and details are still developing. Authorities have not fully finalized public statement on all aspects of the case, and more information is still expected as the situation develops. Guys, before we conclude this report, you need to hear how Kenyans are reacting to this story, because the public response has been mixed, emotional, and very intense online. Let's go straight to the reaction.
Rais Ruto. Walipoona huyo mama amechora tattoo hapa na kwa mgongo, wakamngojea kwa soko, wakamchoma na acid. Wangapi wamemuona online? Kila mtu ana right ya kuuza mdosi wake. Kila mtu ana right ya kuuza nini? Mdosi wa huyo mama ni nani? Si ni Ruto? Ulikuwa mnataka auze nani? Ana right. This is a democratic country. Angalia huyo mama. This is very wrong. We don't support this. Hata kama mtu ana support kondoo, asupport kondoo. Mwenye ana support mbuzi, asupport nini? Lakini ni vibaya kufanya vile huyu mama amefanya. Angalia hiyo video. Angalia hiyo picha. Ati kwa sababu ya kuchora tattoo ya rais unachoma mtu na acid. That's very wrong. We are not supporting that. Wangapi wanasema hawasupport hiyo? Siasa haijafika wapi? Haijafika hapo. Ni vizuri kuchoma mtu na acid kwa sababu ana support Rigathi Gachagua. Eh? Kwa sababu ana support Ruto. That's wrong. Hata mimi siye support ati mtoke hapa muone mkapige opponent wangu. Why? This is just politics. Mnampigia nini? Simwache aongee. Si ni right ya kuongea? Aongee, aelezee, lakini kura ni yako, unajua nani utavotia. But this is very wrong. We are not supporting this. Wangapi wamekemea hiyo kitendo katika jina la Yesu?
Rachel amefukuzwa na bwanake kwa sababu amerudi nyumbani amechora tattoo ya Ruto hapa kwa mabega bwana. Amechora hadi huku kwa nywele Ruto bwana. Ameenda tu ametoka nje kidogo kurudi kwa nyumba, ai amechora tattoo ya Ruto. Si amefukuzwa, anaitwa Rachel, anatoka pale Kirinyaga lakini akifukuzwa alikuwa wanaishi pale Kasarani. Wewe ingekuwa ni bibi yako ungemfanyia nini?
Yule mama ambaye alikuwa ametattoo picha ya President William Samoei Ruto amefariki, alimwagiwa acid. And I like to tell Kenyans that yule mama ni mama, ni mtoto wa mtu, na despite our political differences, tafadhali Wakenya tusipoteze maisha ya wengine. Despite us having different political opinions, ideas, nobody deserves to die because of our political leaders. So mama amefariki, ameacha watoto, ameacha familia, na politics will come and go, our leaders will come and go, but we as Kenyans, let us stop killing each other because of our political differences. Inaweza kuwa maybe pengine mimi si, maybe haunipendi, maybe hupendi kiongozi fulani, lakini usipoteze, usiue mwenzako kwa ajili ya viongozi. Ni watu ambao wanateseka, ni watu wameumia. Hizi mafuta imepanda inatuadhiri sisi wote. Bei ya unga ikipanda inatuadhiri sisi wote. Kenya saizi ikiharibika itatuadhiri sisi wote. Tafadhali Wakenya, you have different right to support whoever you want, but don't kill somebody because hapendi ama anasupport mtu ambaye haupendi.
Wale wa kuchoma wanawake wanachora tattoo. Tafadhali msichome huyu. Huyu ni wa Kanyari. Kanyari ananga shida na mtu. Msichome huyu tafadhali. Kanyari hata hajasema yeye ni wa party gani. Even though Kanyari alisema mwachane na Rais Ruto afanye kazi, lakini kindly msichome huyu. Iwezi kuwa tu kazi yenu ni kuchoma wanawake wanachora tattoo kwa mwili yao. Kindly huyu mumwachie Kanyari. Kanyari deserve something. Kanyari deserve someone. Huyu mumwachie Kanyari, msichome huyu tafadhali. Hello.
Wakenya, tulisoma ya kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kuna story ya huyu mwanamke imekuwa ikitrend sana. Kuna mwanamke alichora Ruto kwa mwili wake yote na baadaye bwana yake alimkuja akamchoma na acid. Hii maneno imeniacha na swali, hata kama ni uchungu, but bado imeniacha na swali. Vile uchumi ya Kenya imeharibika hivi, venye Wakenya wanateseka hivi, venye tunaishi tukisema ya kwamba siku moja tutakuwa na Kenya mzuri, tutakuwa na Kenya yetu. Kuna mtu mwenye bado ako na authority na ako na nguvu ya kwenda kuchora Ruto kwa mwili yake yote, yani anasema two term. Huyu mwanamke after kuchora hivi ni kama alikuwa anataka kuadibu, ni kama alikuwa anataka kuna kitu alikuwa anataka kufanya, ni kama bwana yake hataki Ruto, lakini sasa yeye aliamua kufanyia bwana yake ni kama ni heartbreak. But let me tell you one thing, Ruto hata yeye anajua vizuri yeye ni one term. Hata mimi mwenyewe siwezi ishi kwa nyumba yangu na bibi ambaye amechora William Ruto tattoo kwa mwili yake yote, eti niishi na yeye. It is very difficult. Tafadhalini wanawake, you can look for something good, for something better yenye mnaweza tu heartbreak nayo, but sio William Samoei Ruto. Kuna watu wenye nakwambia, kuna watu wenye hawataki Ruto, and it's very true. Kuna watu wenye wameweka hii kitu kwa moyo. So before you do something, just think twice. Usifanye tu kitu eti you think it is just a normal thing. Watu hawataki Ruto, watu wamechoka na Ruto, watu wamechoka na ni one term.
CS Murkomen na IG Kanja bwana wamevisit huyu mwanamke ambaye anaitwa Rachel Wandeto bwana. Huyu amemwagiwa asidi na wale ambao walinakisiwa ni ngunzi bwana, walikuwa kwa motorbike wakamtupia asidi. Hii ni sababu amechora tattoo ya Ruto kwa mabega bwana. Huyu ni mwimbaji wa gospel kutoka pale Kikuyu Land, alikuwa anaishi pale mtaa wa Kasarani. Sasa baada ya kuchora hiyo tattoo akaenda online kidogo hivi, haya amemwagiwa asidi kwa mabega na Murkomen ni huyo na Kanja wameenda kumwangalia hapo Kenyatta Hospital, ako hapo ndipo anapata matibabu.
If it is true, because as I told you, the police are investigating, and of course that is a possible lead. And if it is true, as has been, as there has been speculations around the possibility of political motive by basically attacking her for her political beliefs.
This is really then very dangerous for our country. It will go to show that this ethnic rhetoric that is divisive, that preaches violence, is beginning to rear its ugly head in our country, and that should that be the motive, we will of course go for all the planners, and I believe that we must be able to deal with this, punish them severely in such a way that no one else will repeat such an act again. I want to ask again to caution all the political leaders in their political rhetoric to stop inciting the people of Kenya and radicalizing people and hiring and using goons and gangs to attack other citizens. It is that behavior that we have witnessed in the recent past that leads to such acts. And I'm confident that finally when we arrest all the persons who have caused this, the perpetrators, I think the motive will come out very clearly. But regardless of whether it was political or not, no citizen should actually ever go through such kind of torture and suffering and persecution because of their beliefs or because of anything that anyone wanted from them. Yeah. Or maybe I give one word.
Okay, thank you very much. As the CS has said, we are here, first of all, in solidarity to wish that lady quick recovery. And number two, to reassure her and the country that we are on top of the investigations. The investigations have commenced earnestly. The DCI have been directed to move with speed and unravel what happened, so that all those who are involved, they must have their day before the court of law. And we must also, number two, get to understand the motives behind that, so that we can be able to deal accordingly. Thank you very much.
Maybe something just I forgot is to say we wish Rachel quick recovery. We wish grace to their families, even as they come to terms with the injuries and the suffering of their loved one. And we pray for God's grace that she may recover quickly. And to say that the government of Kenya, led by His Excellency the President, will support this family through this very difficult moment as they go through this treatment, to ensure that they get the best treatment that they could ever get, so that she can be able to recover quickly. Asante sana.
We will continue to follow this story closely and bring updates as more verified information becomes available. This is Bright Path Trending Kenya, your trusted source of trending news and updates across Kenya. If you found this report informative, make sure you subscribe and stay with us for more breaking stories. This is Maggie, and thank you